Ya kwa majina mi naitwa William Jahome. Sahii naona President Ruto sahii ameweka Kenya imekuwa meeting point ya wagaidi. Meeting point ya wagaidi. Juzi alikutana na wale rebels wa DRC, wa nini, wa Sudan. Kwa sababu tunajua ya kwamba Sudan bado iko under military. Military ndio wameshika hiyo serikali, hao ndio bado president military. Sasa Sudan bado iko under military. Sasa William Samoei Ruto yeye ameita wale civilians wanataka kupindua serikali itoke kwa mkono ya military. Alikutana nao hapa Nairobi KICC. Alionekana, kamera ilikuwa, picha ilikuwa, asituambie sio yeye, asituambie hao jamaa hawakukuja kwa ishu nyingine. Walikuja kwa ishu ni wapindue serikali ya Sudan. Ruto awasaidie na jeshi, sio ndo maana walikuja hapa Kenya. Alafu Ruto tena akakutana na M23 rebel from DRC. Mimi naweza sema M23 in DRC, hiyo rebel wanafanya kazi nzuri, au jamaa wanafanya kazi fiti kabisa, lakini mimi naweza mwambia Ruto, hawacha hao jamaa wakuwe independent vile wako, wacha wakuwe independent vile wako, wapiganie freedom yao, rights yao, wapate right yao. Hata kama wanapindua serikali ya DRC ni sawa, wapindue hii serikali kwa sababu hiyo serikali inanyanyasa watu wa DRC. Eh? Hiyo serikali inanyanyasa watu wa DRC. Sasa Ruto yeye anachukua nafasi ya kukutana na rebels. Na rebel, kama unataka kusaidia rebels, wacha kukutana na yeye, ongea na yeye mbali. Uachana na rebels za DRC M23, wakuwe kivyao, wakuwe independent. Sasa Ruto ameweka hapa Kenya imekuwa meeting point ya rebels, wale ambao wanataka kupindua serikali hizo nchi za nje. Alafu Sudan, Rwanda na DRC wametoa notice, wamesema kama Ruto bado ataendelea hivyo, kama Ruto bado ataendelea hivyo, wataingia Kenya. Lakini mi naomba watu wa Rwanda, Sudan na DRC, mkiingia Kenya, acheni na Wakenya. Usipige raia wa Kenya, msijaribu kupiga raia wa Kenya. Nyinyi mkiingia hapa kwa sababu Ruto ndiye amewakosea, pigeni State House mbaya kabisa, pigeni mpaka ibaki scrap, pigeni kabisa ibaki scrap. Mkishamalizana na State House ya Kenya, haya, nendeni Sugoi, pigeni ibaki scrap, pigeni ibaki scrap Sugoi, lakini msijaribu, mnanisikiza? Paul Kagame, msijaribu kupiga mwananchi wa Kenya, usijaribu kupiga raia wa Kenya. Tafuteni huyo Ruto ye mwenyewe, yeye mwenyewe ndio mpige, lakini sio raia wa Kenya. Yeye ndio mtafute. Sisi hatujamkosea mtu, hatujamkosea mtu, ni yeye ndiye anakutana na hao rebels, sio sisi. Sasa tafuteni Ruto yeye mwenyewe, yeye ndio president, mtafute. Pigeni State House, nendeni Sugoi, pigeni baki scrap, mrudi penye mmetoka, lakini msijaribu kuguza Mkenya hata moja, msijaribu kuguza Mkenya hata moja. Sai Ruto ameweka East Africa imekuwa tight, si hata East Africa, Eastern Africa, hizo nchi 10. Wakenya hawezi tembea rahisi kuenda kwa hizo nchi 10. Watu wa Tanzania sahii wamekataa. Mkenya kama anaingia TZ anafanyiwa ile thorough vetting. Mkenya kama anaingia Uganda anafanyiwa thorough vetting. Mkenya kama anaingia Sudan anafanyiwa thorough vetting. Ni huyu Ruto ndiye amesababisha hizo vitu zote. Mkenya sahii haezi enda Kongo rahisi.
Wale madereva wanaendesha malori, matrela, wakiingia huko Kongo, wakifika boda wananyanyaswa sahii. Tangu Ruto akutane na rebels M23 from Congo, sahii wananyanyaswa hao madereva. Sasa Ruto ndiye anaharibu nchi. Na Ruto, wacha nikwambie, your time is over, my friend. Hatuwezi bembeleza mtu. Thank you very much wa Kenya.